Tatu kutoka mwaka jana. Bodaboda hata hivyo zinaongoza katika visa hivyo. Leo tunamwangazia Joseph Situma ambaye alikuwa mwendesha pikipiki kabla ya kupata ajali iliyomlemaza. Licha ya ajali aliyoipata, ameendelea kuchuma riziki kupitia biashara ya kuendesha pikipiki. Anavyoarifu Paul Muniu, sasa kibarua kikubwa ni jinsi atakavyopata mguu wa kununua baada ya kukatwa mguu wake.
Asubuhi na mapema tunafika katika eneo la Victory, mtaa wa Banana, kaunti ya Kiambu. Madhumuni ya ziara yetu hapa ikiwa ni kukutana na kusemezana na Joseph Simiyu Situma. Licha ya ulemavu wake, anafanya biashara ya bodaboda.
Mimi ni bodaboda rider. Hiyo ndio shughuli ambayo naendesha kwa maisha yangu, kutafuta riziki.
Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka jana ilikuwa ndiyo tarehe iliyobadilisha maisha ya Situma kutoka hali hii hadi kumfanya mlemavu.
Nilikuwa nimetoka tu shughuli za kawaida kuelekea kubeba mteja customer, kwa sababu zile zino tunabeba za mbali, the way the more unakuwa na mshahara. So unaweza beba hiyo moja na ufunge siku. Nikirudi ile harakati za kupiga vile hesabu vile nitafanya hiyo siku, hapo ndipo mimi nilipatia ajali. Mimi nilijikuta sasa hospitalini. Huu mguu wa right uko umetokana kabisa.
Utafiti wa Halmashauri ya Usimamizi wa Barabara Afrika unaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, nchi za Afrika Mashariki zimeshuhudia ongezeko kubwa la usafiri wa pikipiki maarufu bodaboda. Na kulingana na takwimu za Halmashauri ya Kitaifa ya Usalama Barabarani Kenya NTSA, pikipiki ndiyo chanzo kikuu cha ajali za barabarani, sababu kuu ikiwa waendesha bodaboda kukosa masomo ya kuendesha pikipiki. Kwa mujibu wa takwimu za NTSA, watu 1968 wamefariki dunia kwenye ajali za barabarani humu nchini katika kipindi cha miezi 5 ya kwanza ya mwaka huu 2022, na kati ya visa hivyo 545 vikiwa vimesababishwa na bodaboda. Ripoti ya NTSA ya tarehe 16 Disemba mwaka jana ilionyesha kuwa watu 4347 waliangamia kutokana na ajali za barabarani, ambapo visa 1638 vilitokana na ajali za pikipiki. Visa hivyo hata hivyo vinaibua wasiwasi, kwani ajali za barabarani zimeongezeka kwa asilimia 9.3 kutoka mwaka jana.
Ite 400 alafu DN.
Kwa kukosa uwajibikaji, wanaosababisha ajali kwa mara nyingi hutoweka bila kujali wala kutoa fidia kwa waathiriwa. Situma akiwa mfano tosha wa visa hivyo.
Kwa kweli hamna mtu yote, hata yule mwenye gari, hamna ambaye alijitokeza. Nilibaki mwenyewe na Mwenyezi Mungu.
Aidha, ajali aliyoipata Situma haikudidimiza imani ya kuishi tena. Amezidi kujikaza kisabuni hata na kufanyia ukarabati pikipiki yake ili kumfaa kuendelea kusaka riziki iliyoadimika kama wali wadaku, uchumi unapozidi kuwa ghali kwa Wakenya.
Nikaambia tu moyo wangu, naomba ukakubali vile umejikubalia kuwa una mguu moja, naomba ukakubali tukarejee kwa kazi, kwa sababu sitaki ile moyo wa kusema nimechukua kikombe nimeenda kwa barabara kuomba. Hiyo kitu nishajaribu, lakini kweli nyewe hata watu walikuwa wananiambia haufai hapa.
Na katika harakati zake alikutana na Lucy Wangari ambaye ni mke wake kwa sasa, aliyeikubali hali yake kinyume na ndoa ya kwanza.
Mtoto wangu wa mwisho nilijifungua akiwa na hiyo shida, na kupitia hiyo baba yake akatoka na akaenda na akasema yeye hazaangi viwete. Saa hiyo kitu iliniingia kwa moyo wangu. Saa kumuona nikamkubali.
Wanabodaboda wenzake pamoja na wateja nao walisifia ujasiri wake, wakitoa hamasisho kwa wote wanaopoteza matumaini maishani.
Venye alipata accident akikaa hivi kwa akirudi kwa barabara ilikuwa ngumu ku accept kidogo, juu ulikuwa unaona kama hataweza, lakini yeye nilohojua akasema yeye ako fiti, tumshikilie tu ataweza kazi. Na venye alirudi kwa barabara tukaona si mchezo, hadi customer akikuja kabla notice hata mguu ashapelekwa na akarudishwa, unaona.
Sasa kama huyu unaona ako best na kuendesha pikipiki na hajakufa moyo, alirudi tu. So hakuna haja ukufe moyo ama kuwe discouraged, unafaa kupress on ndio uendelee. So ningependa kuwaambia wamtazame na angle lingine ama Angle lingine, wacha kumwanga, kuona kama hiyo ndio weakness yake.
Licha ya Joseph kupitia masaibu haya, ana imani atapata angalau 400,000 ili kugharamikia mguu wa kubandika utakaomwezesha kuendeleza shughuli zake za kukidhi mahitaji ya familia yake. Simulizi ya Joseph Situma bila shaka ni ya kuigwa mfano na vilevile kuvikwa taji. Jina langu ni Paul Muniu. Situma, nipeleke TV47 sasa.
Asante sana mwanahabari wetu Paul Muniu kwa taarifa hiyo ama makala hayo.